Kwake watoto wa mami. Tutatoa shukurani.
Bwana asifiwe tena. Mimi narudishia Mungu mami shukrani kwa mbali amenitoa. Sababu mimi nilikuwa kijana mbaya. Nilikuwa napenda kusumbua wazazi. Lakini siku moja mami aliniambia, mtoto utafika mbali na utakuja siku moja kwa kanisa kurudisha shukrani hata kama sitakuwa. Watoto wa mami, wiki mbili sikuwa hapa. Nilikuwa nimeitwa mchezo na nimeenda na nimefaulu. Nilipiga ngumi. Watoto wa mami, mchezo ulikuwa ngumu, lakini kwa Kenya mimi ndio nilishinda peke yangu. Narudishia Mungu mami shukrani hata kama yuko, baraka bado zinaendelea kumiminia. Nashukuru sana watoto wa mami. Na ningependa Mose kama ako karibu ama Devi akuja nivalishe medal na kikombe, hata mimi mwenyewe nishuhudie kweli nimetoka kwa mikono ya watoto wa Yerusalemu.
Haya, makofi, makofi watoto wa mami, makofi watoto wa mami. Makofi tena watoto wa mami.
Tuvae. Akina mama tuvae. Tusimame wote, akina mama tuvae. Akina mama tuvae. Akina mama tuvae. Tusimame, tusimame, tusimame. Tusimame. Watu wote tusimame. Mama tuvae. Mavazi tuvae. Tusimame watu wote. Tuvae mavazi, akina mama tuvae.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami mtoto kutoka Marsabit na bado naendelea masomo. Asante mami. Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami mjukuu kutoka Borana. Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe watoto wa mami. Mimi ni Mluya kutoka Kakamega na bado naendelea na masomo.
Bwana asifiwe tena. Mimi naitwa Stanley Sivega, natoka Kaka, bado naendelea na masomo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami mjaliwa kutoka Kisumu na bado naendelea na masomo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi ni mtoto wa mami Mluya kutoka Busia na bado naendelea na masomo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Mkikuyu kutoka Machakos na bado naendelea na masomo.
Nani mtapewa zawadi? Ninajua atatenda, ninajua atatenda, ataka ichukue muda, ninajua Yesu atatenda.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Memory ni spoken word. Mimi na dadangu.
Still remain, always reminding us Christ is the rock and we shouldn't be afraid. You taught us that faith is stronger than fear and that God is near, even in the darkest times. When our hearts were broken, you reminded us to stay strong. And so we keep moving forward, carrying your light to the next generation and generation. Mommy, the name that brings smiles. Mommy, the mother of many. Mommy, the loving arms that heal. The time we shared, unforgettable. We miss your prayers, your voice, your care. We miss the meals, the laughter, the love. Though you are gone from our sight, you remain in our hearts forever. Mommy. You gave without counting, loved without limits, fed the hungry, clothed the poor, and wiped away many tears. To the hopeless, you are hope. To the broken, you are comfort. To the lost, you are light. You showed us the way to God through kindness and humility. You never feared death, for you had Christ in you, and when the time came, you walked into eternity with courage. We remember your words, nitapita, nitashinda, kama wewe vile ulishinda. We remember your hugs, your laughter, your prayers, your wisdom, and your strength. How many did you help? Countless. How many did you feed? Countless. How many saw you as a mother? Countless. How many lives did you touch? Endless. May heaven shine brighter with you there. May God reward you for your good works. We will miss you, but your legacy lives on. Continue resting in peace, Mama Africa, your loving daughters.
Sio tena. Mimi mtoto wa mama Samia kutoka Busia, niko na wimbo. Ilikuwa Oktoba 27, karani wetu aliingia, akatuambia kuna habari. Alituambia ya kwamba mami wetu ametuacha akipokea matibabu hospitalini. Kanisa lote tulipigwa na butwaa, tukabaki na huzuni na kilio nyingi sana. Woi, woi, mami wetu umetuacha, tutazidi kumkumbuka. Woi, woi, mami wetu umetuacha, tutazidi kumkumbuka. Asante.
Nashukuru Mungu kwa kutufikisha hii tarehe 25 mwezi wa 10, siku ile mami alituacha. Tunashukuru, tunasema hakuna kitu ya kusema tu ni kuomba Mungu atupe nguvu. Mungu atupe nguvu, atuongoze, tukuwe na umoja, tunyenyekee, tushikane pamoja na tupate sheria ya mami vile alikuwa anataka, na maagizo ya mami na upendo wa mami. Na tukiendelea hivyo tutashinda. Tusimame imara kama vile Joshua alisimama saa ile Musa alienda. Mungu akamwambia, sitakuacha na hakuna mtu atasimama mbele yako. Nitakuwa pamoja na wewe mpaka mwisho vile nilikuwa na Musa. Kwa hivyo tusimame na Mungu wa mami na maombi ya mami, na sisi tutashinda. Hakuna kitu kitatudhuru. Mami alikuja kwetu. Kwanza naakilisha Mama Mthiora. Alikuja kwa Mama Mthiora, akakaa, akakuta kanyumba kama kamefungwa na msumari. Hakuwa na mtu, ndiye akaingia hapo akakaa. Akaanza tukazi twake kidogo twa kuuza mboga.
Ndio akakaa akaanza kuomba, kukakuwa na kanisa. Kwanza mama yangu akipita hapo alikuwa anamsalimia, habari yako, tena akirudi anamwambia habari yako, alafu ana furaha tu, ile kicheko tu alikuwa anacheka hapa. Mama ndiye akakuja akatuambia pale kuna msichana aliingia kwa ile kanyumba, nikipita ananisalimia habari, tena nikirudi anasema habari. Kashindwa huyu msichana ni wa nia gani? Ndio akaendelea hivyo, akaanza kuomba, akaombea watu kwa nyumba. Sisi tulikuwa tunajua kama anaomba, kwa sababu tulikuwa tunaona watu wakiingia wakitoka, mpaka wanatoka Kangemi. Ndio akaanza kanisa na hapa inaitwa Bethlehem. Sijui iliendaje wakawachana. Ndio akasema alioneshwa ashone nguo ya blue. Na watu wale walikuwa wanakuja kuombewa walikuwa wanasema tuliota tukaoneshwa akiwa na nguo ya blue, na ndio walikuwa wanamkuta nayo hiyo ya blue. Wanasema kweli ndio niliona usiku akiwa na hiyo nguo ya blue. Nikaonyeshwa tena uende umkute, utamkuta na hiyo nguo ya blue. Ikaendelea hivyo, akaombea watu, akaweka kahema hapo. Akawacha hiyo kanisa ya Bethlehem, ndio akaanza kuombea watu hapo. Watu na wakakuwa wengi, kawekwa kahama hapo. Watu walikuwa wanaombewa hapo. Wakaenda wakiwa wengi mpaka wakajaa vile walikuwa wanajaa kiwanja mzee hapo. Ndio mpaka tukakuja hapa. Kwanza saa ile alikuwa akikaa hapo, watu walikuwa wanamuingilia, wanamwambia yeye ni jini. Alikuwa anafagia machoo, anamwaga hiyo jivu kwa choo. Watu wanamwambia yeye ni jini, mpaka wakakuja wakasema achomwe. Ndio Mungiki ukakuja 600 na lita 40 ya petroli wakamwagilia, lakini yeye alikuwa na inama chini hakuamka. Sasa saa ile walikuwa wanawakisha kibiriti inakataa kuwaka, inakataa kuwaka. Ndio sasa kukatokea wazee wawili wakasema, walikuwa wamevaa shuka kama Masai wakiwa na fimbo. Ndio wakasema wao, wakaulizwa mnaombea wapi? Wakasema tunaombea msitu. Wakasema tusichome mami, yeye ni nyumba ya maskini, ya malaya, ya wakora. Ndio sasa akaamuka. Wazee wakatoka wakaenda wakafika hapa, hakuna mtu alijua pahali walienda. Ndio sasa ikaendelea hivyo. Mami akaendelea kuomba. Mami amefanya kazi, ameombea watu. Hata sijui kwa nini watu wanataka kuharibu hii kanisa ya mami wakileta masiasa. Mami hakuwa anataka masiasa hapa, hata hakuwa anaingiza watu wa siasa hapa. Kwa hivyo watu waache siasa, tushikane pamoja, tusahau na hiyo ile yote imefanyika hii mwaka, tusahau, tuendelee na Jerusalem. Mimi upendeleo yangu naweza taka tu kanisa hiyo mami iendelee. Nashukuru kwa kile amenipa kikiwa kikubwa na kiwa kidogo. Hiyo ndio naweza taka hii kanisa ya mami iendelee. Sasa mami alikuwa anatuambia ukifanya weka weka niwe weika na weka uru niwe weika. Ukifanya vibaya ndio unajifanya, na ukifanya vizuri ndio unajifanya. Kwa hivyo tukue na umoja, tujiulize sisi tumewachwa tutakuwaje? Mami alienda na shangwe, ni vile alikuwa na upendo na watu. Sasa wewe ndio utajua, ukirudi nyuma ndio sio mami amerudi nyuma. Ujue ni mkono gani utaenda, ni wa kushoto ama ni kwa kiume. Sasa.
Wapi makofi kwake watoto wa mami? Asante sana watoto wa mami. Sasa tukaribishe mjomba.
Oto ba mami ama asifiwe. Mupilange mbuo okhuroma makumbusho kama mami. Nasakandesa kandala kalimbora olufuleka mami. Kechakafiye mami akandapye ikapi khandatibora nchakafiye mami akandapye ikapi khanda khandikile suti olufuna ulosi na mami nchakwaninge mami. Omukhana fwe yafwa yalekha mami khekhalanga khandi khumwesi mulala atisa wakhusia nitsomia Aspikanga Ingilisi khulweise keta msomia. Chikweta mbikhanga ichi nise. Nisalombe taraktai. Khasiko mlababanda balayi. Mahandole kwa simabala omtopa embuo nofita omukambi. Andalakani bora a. Olufuluze mami, ikwame bikwe mami, kwame bikwese. Mami akanda bya ikabi. Nakanda khumugesha yakhanguliye jisatu kwanyeka. Akanda kharema suti yakharema suti. Yikhwabu nembi. Akata ko batoto ba mami nasamulili. Katika we.
Watoto wa mami, namsalamia kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Mimi narudisha shukrani kwa vile mlianza hii mpango ya mami. Mami ni ngazi yetu, lakini vile alienda tunasema hiyo ni ya Mungu, lakini muwe na umoja vile mnaendelea hivi. Mami hakuwa na roho mbaya. Mami alikuwa anataka watu wawe kitu kimoja. Na kwangu nasema muendelee mpaka watu wa Nairobi wajue watu wa mami bado wako. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Ishmael Alubaka, mtoto Steve Sangoro kutoka Mutete Msengera. Asanteni.
Watoto wa mami, Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Ya kwamba namshukuru Mungu wa mami. Mungu wa mami ni Mungu mzuri jameni. Amenilindia Slapa. Amenilindia huyo mtoto. Naweza sema nini? Mami, rest in peace. God knows everything. Don't worry. Bantu befwe, omwana huyo arulanga ananiambia shosho tutoke nje. Mami ako wapi? Sasa nikafikiria nitafanya aje mtoto. Sasa huwa natoka na yeye nje, namwambia unaona, mami ameenda kufanya kazi na Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Watoto wa mami tukue wa kitumbu kimoja. Mami anakuanga na upendo hapa kuingi. Haleluya. Kwa majina ni Eunice Ombima.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Nimefurahia kumkua hapa siku ya leo. Unajua wakati ulikuwa na machozi, kila mtu alikuwa analia. Na tena wakati ulifanya makumbusho ama ukumbusho wake, wengi walilalamika. Ndio tukasema hii siku ya leo wacha ikuwe ya furaha kwa kila mtu na kuje tufurahie sisi wote. Si kuendelea hivyo, msikufe roho. Hata kama ni ikuwe namna gani, wanasema, alikuwa anasema hata kama itakuwa miaka gani, ninajua
Ninajua atatenda, hata ichukue muda gani. Ninajua Yesu atatenda, ninajua atatenda, ninajua atatenda, hata ichukue muda gani. Ninajua atatenda. Mama usilie, shida zako najua, Mungu wa mami ni wa huruma, ninajua atatenda.
Kwa majina ni Eda Sangoro. Dada Mera alikuwa dada yangu. Na mbarikiwe.
Bwana asifiwe, asifiwe tena. Mimi namrudishia Mungu Mwenyezi shukrani kwa vile tumekuja kukutana nanyi kumaliza maneno ya mami. Kwa majina ni Floyce Siravo Mkawira.
Ingia. Wamesafiri kutoka Tanzania na wamekuja hapa, hii ni branch ya Tanzania. Tuwakaribisha kwa makofi watoto wa mami.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa, majina niliyopewa na mami naitwa Dorcas mtoto mami kutoka branch ya Tanzania. Lakini branch ya Tanzania tujafunguliwa. Mami alikuwa amesema kana kwamba atakuja kutununulia sehemu Tanzania tufungue branch, lakini Kwa bahati mbaya, kwa bahati nzuri, mami wetu alienda kupumzika. Na kitu kimetufanya tukuje hapa, mami alikuwa ametuachia ujumbe akasema kana kwamba watoto wa Tanzania ndio watamtangaza. Kwa sababu nyie mmemwona kana kwamba ni mwanadamu aliyezaliwa kama wanadamu wengine. Mami sio mwanadamu vile tulikuwa tunamuona. Mami alikuwa ni Yesu, mami roho. Ndio maana alikuja akazaliwa kwa ukoo wa Jogoo, akazaliwa na Veronica, bibi yake nyanya yake alikuwa ni Lona. Vile Yesu alizaliwa na Mariamu, bibi yake akiwa ni Ana na babu akiwa Yoakimu. Kwa hiyo mami ni Mungu jamani, msiseme mami ni mwanadamu. Mami si mtoto wa jogoo, mami ni Mungu alishuka. Akatumia njia hiyo kama Yesu alivyotumia. Kwa hiyo ndio amesema tuwatangazie sisi watoto wa Tanzania ndio tutawajulisha kuwa mami ni Mungu si mwanadamu. Bwana mami usifiwe mami, na usitusahau kanisa lako la Yerusalemu. Na usisahau Tanzania mami, utufungulie branch. Mami wetu uendelee.
Majina naitwa Mary Dorcas Inspector, mtoto wa mami kutoka branch ya Tanzania Seroma. Nataka kuimba nyimbo moja ya kumtangaza mami. Jamani, mami ni Mungu, tunamtangaza ni Mungu. Jamani, mami ni Mungu, tumeona kazi yake. Jamani, mami ni Mungu, tunamtangaza ni Mungu. Jamani, mami ni Mungu, tumeona kazi yake. Kwa macho nimeshuhudia, niseme nini basi ili mpate kuamini. Paralaizi wamepona, kwa macho nimeshuhudia, niseme nini basi ili mpate kuamini. Jamani, mami ni Mungu, tunamtangaza ni Mungu. Jamani, mami ni Mungu, tumeona kazi yake. Jamani, mami ni Mungu, tunamtangaza ni Mungu. Jamani, mami ni Mungu, tumeona kazi yake.
Leo mtoto mami. Mami ni Mungu, mami endelee.
Asante sana watoto wa mami.
Ni maombi ya mami na Mungu wa mami pamoja na maombi yenu.
Amen. Amen.
So hii ni shukrani kubwa sana.
Asante.
Sina mengi, mbarikiwe sana.
Asante sana mami.
Mbarikiwe.
Asante sana. Unataka kumaliza mami? Ngoja kidogo kabla wao maliza, wakimaliza ni mhubiri naombea, mhubiri akiingia. Malizia kabisa.
Mtoto wa mami, Bwana asifiwe. Mtoto wa mami, mali mami yako rest in peace, na bado tuko na yeye. Hata ukitembea unasema mami nisaidie, tuko na yeye. Usifikirie mami alienda. Wale wanakuja kusumbua watoto wa mami washi. Nafikiria nikiingia hapa tulikuanga battalion karibu watu 300. Kwa tunakuja na magari ya Air Force, Kahawa na Navy, 3 services. Alafu tukaongeza service nyingine ya polisi. Mami akasema wote ni watoto wangu, lakini msilete hapa kiraoni. Nililete mchezo ingine nimeona hapa. Ile nilipata kiboko nikitoka Mombasa, ndege ilipotea na mimi. Kufika Air Force sioni. Na tuko wawili tunataka tutu Air Force. Na kumbe nimekosea mami nikiwa Mombasa. Nikiwa Mombasa nienda kuangalia watalii vile vile wanatembea uji huko. Kaniambia wewe umeanza tena panganga panganga. Unaona namna umekuwa kijiti. Lakini akasema nitakuombea na usirudie. Usirudie?
Asante sana mami.
Piga makoti upande ile, nikawa sawa sawa. Ya pili tena ikanigonga nikiwa nimetoka Somalia, nimeenda nyumbani, chapo kiboko ingine kali, kanza ikafunga koo. Naona mtu lakini simujui ni na mekaa memorial miezi 6. Mama akasema mtoto wangu si Mungu wangu usiniapishe kwa mtoto, mtoto wangu amo, mimi ndio huyu. Asante sana.
Asante sana mami.
Tunatarajia wengi tutasaa hapa mapilot wengine Askari wengine, mtoto wa mami, msisumbue watoto wa mami tuliwachiwa. Tulikuwa hapa na Rudisia amekaa pale karibu amalize mami hapa. Mami alisema ni huu hapa, tuliangukia Rudisia hapa. Wengine tena wamechimbu. Tafadhali hii madhabahu sisi tunaogopa. Tutakutana tena na watoto wa mami tukiwa tusitarajie mtu mwingine mabaya.
Mabaya.
Ombea mwenzako mazuri. Thank you sir.
Asante sana.
Asifiwe watoto wa mami. Asifiwe tena. Namrejeshea Mungu wa mami shukrani kwa umbali ambao ametutoa hadi mahali ambapo tumefika. Nilikuwa hapa Jumapili kama mbili iliyopita nikisema shukrani, nikiomba nikasema Mungu wa mami atusaidie tutajifungua, na kweli tumejifungua, tumepata mami, nasema ni asante.
Bwana asifiwe. Simubebe mikono juu. Bwana asifiwe. Mimi nashukuru Mungu wa mami. Msichana simama. Ulizaa mwenyewe ama uko na mrembo?
Nimeleta msichana ambaye ni mama wa mtoto, atajitambulisha.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Melvin. Nashukuru.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi nashukuru Mungu wa mami kumleta mami na kunifanya niwe jinsi nilivyo siku ya leo. Siku mami aliaga, nilitoka nyumbani nikakuja hapa kama sijiwezi. Lakini kuingia kwa nyumba tena nikapigiwa simu, bwana msichana wangu ameanguka na gari vibaya vibaya. Kawa nikakuja hapa nikapata pale karani. Kaambia karani na huyu mama Nyagonyi. Kaambia karani, mama Nyagonyi, tafadhali mniombee. Ni kama ninarudi nyumbani Kisumu. Hawa karana akasema hajui kuomba, nikamwambia kuomba peke yake. Uombangi wewe omba. Mama Nyagonyi akamwambia omba. Kakuja nikakimbia kufika kwa nyumba, ni mwana mtoto wangu Sinaida. Nikapanga safari naenda Kisumu. Mtoto akaniambia kijana alifly na gari kutoka hapa hivi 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 ikienda juu watu wakipiga nduru mpaka karibu na mtaro pale, na Mungu akaweka gari kwa mtaro kwa mahindi. Bwana Yesu asifiwe. Sikukuwa na kidole. Nikawa nalia mami tena nalia kule, lakini Mungu alimuokoa. Kufufuka kwa mami, tumekuja hapa tushukuru Mungu wa mami. Kazi njema ile watoto wa mami, mami ametufanyia. Kila mmoja ako na shukrani zake. Nimekuja siku ya leo nimepata Snyder. Bwana Yesu asifiwe. Si mami amefufuka kwangu ama vipi? Nafurahia sana na ninafurahia watoto wa mami. Na mimi nasemanga hata nikiwa kisa. Watoto wale waliitwa Franco, Devi, Jogo, Veronica, Snyder, wakina Lona. Mfanye kanisa ikue. Bwana Yesu asifiwe. Mfanye kanisa ikue, msirudi nyuma. Na msiwe na njia isiyofaa. Hapa ni madhabahu, mnaweza kufa. Tuwe na upendo na amani na umoja. Hiyo kitu itafanya Yerusalemu itaendelea. Hata wale wa mami wamesema tutoke nje, hata watu wameshangaa, kumbe bado tuko. Bwana Yesu asifiwe. Nimefurahia siku ya leo, shauri Mungu amenipa msichana na amenipa Snyder, amefufuka kwa nyumba yangu. Kuna wimbo ingine mami alipendanga kuimba. Mtoto wa mami, wacha niimbe. Don't worry. Siku moja nitasimama kwa ukuta ya kifo, sitakuwa na uoga, Yesu akiwa pamoja nami. Ninaona Yesu, Yesu pekee, Yesu pekee, Yesu pekee, mimi ninaona Yesu pekee, Yesu pekee ametosha. Shukrani ya pili, ndugu yake anasoma Butere High. Nikapata simu kwa nyumba kanimeka nikiwa shago.
Akanipigia simu akaniambia ndugu yangu anakufa, anahitaji damu, tutoe Vero huku tupeleke wapi Nyakach. Nikasema Mungu, hiyo ni mateso gani? Nimepitia mateso tena watoto wanaenda kuoleka. Tena mambo inakuwa mazito, lakini nikajua mami wangu Snyder yuko. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wa mami nilikimbia Konjera. Nikakimbia kwa huyu matron. Nikakimbia kwa watoto wa mami. Walinisaidia kuomba. Hayo mapepo ilikuwa imefanya huyu kijana kuwa wazimu. Shemeji yake mtoto wangu Snyder. Kijana sahi anafanya form 4. Bwana Yesu asifiwe. Kijana anakalia form 4 sahi. Mimi nashukuru sana Mungu wa mami. Kwa wale wanatesa Devi, msiwe na uoga na Devi wasiwaze. Sababu moja na ingine itafanya niseme ni hivi. Mami yarula khulubangwa lwa wina lwa Isaac. Samwana Isaac yenyo hira Isaac. Mungu akaambia nani? Alikuwa ni Abraham. Usiue mtoto, angalia nyuma yako kondoo. Weka utakuwa kondoo. Wewe kuwa kondoo uchinjwe. Devi aendelee na Mose. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa amangana ka Devi nende Mose mwibukana muno watoto wa mami. Karula ku nyumba ya Abraham. Oluya lwa Abrahamu loli mu Jerusalemu loli. Ni lazima Mose atasimama. Tena Devi atasimama. Na tuwe na maombi, tukisindikisha na maombi. Vile Esther aliambiwa huko kwa nyumba ya mfalme. Na inafaa utuombeshe, tunajua tutauliwa kesho. Lakini waliomba, wakasindikisha maombi na Esther. Huyo adui alikuwa. Kwa hivyo msitingizike. Msitingizike watoto wa mami. Sita tingizika sana, nafsi yangu ya Mungu ja Bwana. Sita tingizika sana, nafsi yangu ya Mungu ja Bwana. Nafsi yangu ya Mungu ja Mungu peke, tumaini langu toka kwake. Sita tingizika sana, nafsi yangu ya Mungu ja Bwana. Nashukuru mtoto wangu. Asante kunipa nafasi. Embole pakenzi yako ingo. Na hii ni yake pumsa abundano. Shauri ndi hapo mami alinitolea kwa uchoko. Kwa uchokora ama hadi watoto. Akanitoa kwa kila aina ya jambo kwa ujambazi.
Amen, amen.
Si lazima nifike kwa hapa.
Amen.
Nimeshukuru na Mungu awabariki.
Asante sana. Tupate mchungaji mmoja wa branch mwenye ataombea mtoto. Mwenye ataweka wakfu kwa mtoto mmoja wa branch.
Kwa imani tutasoma kitabu. Kitabu ni Luka, mlango ni wa pili. Siku ile amri ilitoka kwa Kaisaria Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu. Orodha hii ndiyo ya kwanza iliyoandikwa hapo Kirenio alipokuwa liwali wa Shamu. Watu wote wakaenda kuandikwa, kila mtu mjini kwao. Yusufu naye aliondoka Galilaya kutoka mji wa Nazareti, akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitwao Bethlehemu, kwa kuwa yeye ni wa umbari na jamaa ya Daudi, ili aandikwe pamoja na Mariamu mkewe, ambaye amempoza naye ana mimba. Ikawa katika kukaa huko, siku zake za kuzaa zikatimia, akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe ya wageni. Na Bwana bariki maandiko. Mtoto mnamuita Mungu wetu mtakatifu wa Israeli, wewe ni Mungu wa haki ambaye umemlete mtoto huyu kupitia kwa mama na baba walio wasasi wake. Na wewe ni Mungu ambaye ulitazama hili boma ukalibarikia na mtoto. Baba, mtoto huyu namkabidhi mkononi mwako, na wewe ni Mungu. Wachawi ambayo inaandama boma usiku na mchana, tunafunga katika jina la Yesu. Ondoa shetani na nguvu zake ambaye anaweza kuandama mtoto katika maisha yake. Yesu, ondoa maziwa atakayo yanyonya, Mungu wetu ukaweze kuyatakaza. Boma hili ukaweze kulibariki. Mtoto huyu katika maisha yake ukaweze kumwongoza, ukaweze kuwa pamoja naye, na jina hili ukalitakase na lisimame kwa ajili wenu Bwana. Nguvu za shetani za kuandama mtoto katika maisha ya Yesu, ondoa shetani ashindwe. Naomba nikiamini katika jina safi la aliye mkombozi wetu. Amen.
Mwambie tunakesha tena leo. Mtaka tukeshe tena? Mtaka kesha tena? Asanteni sana. Najua hapa hivi. Najua hapa mtaki kutoka, si ni kweli? Hapa mko nyumbani, you feel free vile mami alisema. Fanya hivi, ambia mwenzako nisongee. Mwambie nisongee mwana. Ya, mwambie hapa Yerusalemu kubarikiwa ni lazima. Mwambie upende usipende utabarikiwa. Sasa leo baraka ya leo ilikuwa ni baraka mbili. Baraka ngapi? Mbili. Sasa leo nataka wewe mwenyewe ujiulize, wewe mwenyewe umechukua baraka gani? Kuna mtu mmoja leo alikuja na kikombe na mvua ilikuwa inanyesha mingi sana Yerusalemu. Hii kikombe akaiweka wapi? Hapa nje. Na mwingine akakuja na ile drum kubwa akaiweka wapi? Hapa nje. Mvua ikanyesha na ikajaa. Yule mwenye alikuja na kikombe ndogo ameenda na baraka kidogo. Uliza mwenzako, hiyo kikombe ndogo ni yako? Anasema aje ni yake? Kama ni yake ni shauri yake. Sasa kama wewe umeenda nje, mtoto wa mami, umefika nje, umetembea, umeenda kwa uwepo wa Bwana, umetembea kwa maombi ya mami, au hujakanyaga, umetoka nyumbani umefika hapa Nairobi kwa sababu ya maombi ya mami. Maombi ya mami imekutembeza, umetoka kwa nyumba yako hadi hapa. Hautatoka bure, bali utatoka na kipawa na utatoka na baraka kama zimejaa. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako sasa bado unalala. Kama nalala ni shauri ya. Sasa yule mwenye ameweka pale drum kubwa na maji imejaa, huyo mtoto wa mami ndio mwenye ameenda na baraka mingi. Kama ulikuja na kikombe ni shauri ya. Ni shauri ya. Na mami alisema, mami akaimba wimbo moja akasema, ukitaka kuniua ni shauri ya. Ukitaka kuniua ni shauri ya. Sisi tumekuja kupokea baraka.
Tumekuja kupokea neema. Tunapotoka hapo watoto wetu tunapotoka hapa, wacha baraka zetu zikainuliwe na Mungu wa mami. Wacha tukatembee kwa uwepo wa Mungu wa mami. Tusitoke hapa tena tukalia tena watoto wa mami. Tutembee katika njia nani? Ya mami. Bwana Yesu asifiwe. Uliza mwenzako kuna Yesu Kristo kwa moyo wako. Maana ukibeba Yesu kwa moyo wako, hautabeba mambo, utabeba mtu mwingine kwa moyo wako. Utabeba Mungu wa mami kwa moyo wako. Kwa nyumba yako utapata Mungu wa mami. Utapata Sinaida kwa nyumba yako. Utapata Vero kwa nyumba yako. Utapata baraka ya mami kwa nyumba yako. Shetani Yesu toa. Magonjwa Yesu toa. Ewe Bwana wa neema, Mungu wa utatu, niumbie. Nyenyekea mtoto wa mami, tuimbe wimbo. Ewe Bwana wa neema, inua mkono wako mtoto wa mami. Mungu wa utatu, niumbie. Ewe Bwana wa neema, haleluya. Unatoka na neema hapa ya Mungu wa mami. Huruma, niumbie. Mwaga shetani, bora mtoto wa mami. Mwaga shetani. Kama mwagi shetani wacha akuje kwako. Kama mwagi shetani wacha akuje kwako. Kama hutaki magonjwa wacha ikuje kwako. Kisirani Yesu toa. Kifo Yesu toa. Magonjwa kwa Yesu toa. Kisirani toa. Uje Roho wa Bwana, utukufu kwetu hata milele. Uje Roho wa Bwana, usaidie. Yeye ni mfariji mwema. Haleluya. Kwa upendo na huruma niumbie imani. Inua mikono yako juu kwa upendo wako. Neema ya Mungu wa mami iwe pamoja na wewe. Utokapo hapa, tembea kwa uwepo wa Mungu wa mami. Watoto wa branch, mkitembea kwenye barabara, muende na uwepo wa Mungu wa mami. Na mbarikiwe sana. Mimi mtu wa Mzaire, na ninashukuru sana na nimekukaribisha nyinyi wote Jerusalem. Kwanza kutangaza injili ya mami kimataifa. Hata tangaza tu injili ya mami Kawangware peke yake. Hivyo sio mami. Na Mungu wa mami afungue njia. Sema iwe hivyo. Asante sana watu wa mami.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Shetani hama, shetani kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Tumeambiwa tuamuke, tumeambiwa tuamuke. Nataka ufungue kitabu cha Kutoka, Exodus, Kutoka 14. Tutaangalia mambo ya wana wa Israeli pamoja na Musa na mtu aliyeitwa Farao. Bwana Yesu asifiwe. Shetani ashindwe. Na unajua mimi hupenda kutoa hadithi kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Wa jirani amezalia kwa nyumba. Bwana asifiwe.
Na huyu msichana ndiye alikuwa mtumishi katika hilo boma. Alitumikishwa vibaya sana, akadharauliwa, akadalalishwa, sababu yeye alizalia kwa nyumba. Na licha ya kuzalia kwa nyumba, boma lao lilikuwa hohehahe, maskini, wajitafutie ndio angalao wapate kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Basi mama akaandaa siku hiyo, na kulikuwa na mama mwingine wa kujua kupika mapochopocho. Mama akifikiria ataenda kwake, siku ile alifika kwake, ikapatikana naye tena alikuwa amechukuliwa kwenda kutengeneza kwingine. Mama akawaza, siku imefika, nitafanya nini? Haizuru, wacha nichukue huyu maskini. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu msichana alipoletwa nyumbani, akapewa vyakula vya kupika na masharti, upike na uache ndani ya jikoni, usijaribu kukanyaga katika nyumba, chumba cha wageni. Bwana Yesu asifiwe. Na wageni walipoingia wakaenda kukaa na hawa wasichana, na wasichana ni warembo. Wakakaa nao, na huyu anaandaa chakula, anaandaa chakula. Kisha chakula ikiisha kuwa tayari, akaambiwa utaweka hapa, nasi wenyewe tutaenda kupanga. Na kilichokuwa kimeiva, akianza kupanga mahali aliambiwa, na simu ya mama ikalia. Na mama akatoka nje na akaongea karibu masaa mawili. Msichana akapima, sasa nitapelekea wageni chakula kimepoa, si hii ni madharau. Akaanza kuandaa akipeleka katika meza. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kupanga kwa meza, anaanza kunawisha na mama anaingia. Mama akaangalia huyu msichana mpaka akasikia uchungu. Wageni wakala chakula. Baada ya kumaliza, huyu ndugu akasema, jambo lililonilete, nimekuja kutafuta mchumba. Na mama akamwambia, ni yupi unayechagua? Wasichana wangu ndio hawa watatu. Na akasema, nataka yule aliyepika chakula. Bwana Yesu asifiwe. Mama akajaribu kujikoroga, naye akasema, nataka yule aliyepika chakula. Huyu ndiye nimechagua, sababu mapishi yake ni mazuri namna ile nipendayo. Bwana Yesu asifiwe. Mama alijaribu kufitini, lakini ikawa bahati imemwangukia huyu msichana. Na akasema, wasichana wako mimi nilikaa tu hapa nao, hawajui kupika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wacha turudi katika Injili. Wana wa Israeli walikaa katika mateso katika nchi ya Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Na kilichookoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri ilikuwa ni imani na maombi yao. Kilio chao walimuelekezea Mungu wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Na maombi yao hawakuomba siku moja. Waliomba na wakaomba na wakaomba. Na kabla hawajaokolewa walibebeshwa mizigo mizito, walipita katika mateso, walipita katika michujo, walitendewa yaliyo mabaya, walionewa, na Mungu akaweka mikono juu yao, na hesabu yao ya uzazi ikaongezeka kuwa maradufu mpaka wakalete wasiwasi. Bwana Yesu asifiwe. Ikafanya ikatoka amri, akizaliwa mtoto msichana aishi na mvulana awawe. Na ndio Musa alipatikana, mama akaenda kumficha katika mto, katika kisafina kilichotengenezwa na safi, ama walio wanaita ihula. Bwana Yesu asifiwe. Musa huyo ndiye Mungu anatumikia kumwambia, enenda rudi Misri ukatoe ndugu zako. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu aliponena na Musa, ananena na Musa na anamwambia, ninaenda kufanya roho ya Farao kuwa ngumu, sababu ninajitafutia hukumu katika Farao. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tusikie kutoka mstari wa 10, tusomee mstari wa 10 kwanza. 14 mstari wa 10.
Bwana asifiwe. Nitawasomea kitabu cha Kutoka 14 mstari wa 10 inasema hivi: Hata Farao alipokaribia wana wa Israeli wakainua macho yao, Na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamulilia Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Kitabu kinasema Mungu amenena na Musa, na kwa mkono wa Musa ametenda ishara nyingi, yaani kutaka Farao aone Mungu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Farao alikaa mgumu. Farao aliona inapotendeka roho inakuwa rahisi. Na Musa anapolilia Musa, Musa akiinua mkono, hiyo mambo ikirudi chini, roho yake inarudi kuwa ngumu. Na Mungu ananena tena na Musa, anamwambia ninaifanya roho yake kuwa ngumu, ninajitafutia hukumu juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Basi wana wa Israeli, Musa alijipa moyo, nao akajipa moyo. Musa hakuongea siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio kitabu kinatuambia dakika ya mwisho alianguka roho yake na akawachilia wana wa Israeli wakiwa katika safari, wanatoka Misri wanaenda wanafikia bahari ya Sham. Bwana Yesu asifiwe. Wakaona Wamisri wamekuja nyuma mbio. Yaani tuseme mtu amekufukuza. Bwana Yesu asifiwe. Ametoka Kawangware huko akikufukuza mpaka umekuja kupita kiwanja mzee, ndio unakaribia ufike kama hapa stage 2, uko hapa na bahari ni kama hii, kamuto kako hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na bahari jinsi mnavyojua ni maji, si ya mchezo. Na nyuma adui amekuja, ikabidi wapige chini magoti kumlilia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu ananena na Musa, anamwambia, ambia wana wa Israeli wasinililie mimi, walilie roho zao. Naye Musa anawaambia, hawa wa Misri mnaowaona hamtawaona tena. Bwana Yesu asifiwe. Wamami, najua uko hapa, mizigo yako ndio ilikuingiza hapa. Ulitolewa kwa urembo, ulitolewa kwa uchawi, ulitolewa kwa ugonjwa, ulitolewa kwa umasikini, ulitolewa kwa Bwana kukupiga, ulitolewa kwa laana ya ukoo mzee, ulitolewa kwa ulevi, ulitolewa kwa umalaya. Bwana Yesu asifiwe. Usione Farao nyuma ukatishika, usione haya unayoyaona ukatishika. Wamami, simama imara. Bwana Yesu asifiwe. Wamami, simama imara. Mungu ana vile anatafuta, na Mungu anajitafutia umaarufu. Anatenda ishara juu ya maadui zetu, anatenda ishara juu ya wanaokuchukia, anatenda ishara juu ya wabaya wako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hawaoni, bado unadharauliwa, bado unaandamwa. Wacha kulia kilio cha dunia, wacha kulilia nani, wacha kulilia mganga. Bwana Yesu asifiwe. Usiende kwa Karumanzira, weka magoti yako chini tuombe Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Omba Mungu, sababu ninajua wengi tunaona wakati mami ametoka, nimefika katika bahari ya Sham na adui wangu ndio huyu nyuma, adui ananiandama, ninaona yanayotendeka. Wamami, simama imara. Bwana Yesu asifiwe. Yerusalemu simama imara. Bwana Yesu asifiwe. Wamami simama imara. Bwana Yesu asifiwe. Natengeneza maisha yangu na Bwana. Heliwe dada yangu, kasa mwendo tuingie. Bwana Yesu asifiwe. Wacha turuke tusome mstari wa 13 kufika 16 tusikie.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa nitaanzia mstari wa 13, unasema hivi: Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu Mkaone wokovu wa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Mtoto wa mami, simama imara. Magonjwa yanakutesa, magonjwa ni mizigo ya Misri. Bwana Yesu asifiwe. Adui wako ni mizigo ya Misri, umasikini kwako ni mizigo ya Misri. Bwana Yesu asifiwe. Waacha kufadhaika, waacha kulia tu. Bwana Yesu asifiwe. Simama imara wa mami, simama imara Mjerusalemu, simama imara kwa maombi. Na adui usipigane naye kimwili, adui usijibishane naye kwa ubaya. Bwana Yesu asifiwe. Jibishana naye kwa maombi kama wana wa Israeli.
Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkaone wokovu wa Bwana atakawafanyia leo. Kwa maana hao wa Misri mliowaogopa leo hamtawaona tena milele.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaambia Musa, Musa akaambia wana wa Israeli, simameni imara tu, na hao wa Misri mnaowaona hamtawaona tena milele. Mami ananena ndani mwetu, Roho wa Bwana ananena ndani mwetu, maombi ya mami inatuonyesha tusimame imara. Bwana Yesu asifiwe. Nikuulize swali, kifo ikija saa hii na kufadhaika kwako na pesa zako na mali yako au na umasikini wako, kuna kitu kingine itazuia? Bwana Yesu asifiwe. Isipokuwa mkono wa Mungu, isipokuwa mkono wa nani uliomtoa Danieli katika tundu la simba, isipokuwa mkono wa Mungu uliouguza utasa wa mwanamke Ana kupitia machozi yake, usipokuwa mkono wa Mungu uliosimama juu ya Patimo ya Yohana. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wa mami, hakuna mtu wa Mungu anayeyabeba kwa rahisi. Hakuna mtu wa Mungu asiyepita katika vita. Hakuna mtu wa Mungu anayeshika tu lile unalofikiria kimchezo. Huyo ni wa mlango wa kando, lakini mtoto wa simba wa Yuda mpaka utapita katika mchujo. Bwana Yesu asifiwe. Sababu hata Ana alitukanwa na utasa wake. Danieli alitupwa katika wanyama wakali. Daudi alikataliwa na ndugu zake. Bwana Yesu asifiwe. Akijitolea kumpiga Mfilisti. Hata Sauli aliyetaka Mfilisti akufe ndiye alikuwa adui moja wa Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Wa mami, usifikiria unapoingia hapa ati unakuja kwa mema. Kuja ukivalia silaha za Yesu. Kuja ukisimama imara. Kuja ukijua kuna wakarumanzira, kuna wa mizigo wa Misri, kuna huyu Farao na kuandama. Bwana Yesu asifiwe. Farao ashindwe. Vita kwetu Yesu toa.
Tunaenda mstari wa 14. Bwana awapiganie ninyi, nanyi mtanyamaza kimya.
Bwana Yesu asifiwe. Wamami haki, ukiwacha tu malaya, ukiwacha tu roho yako hiyo ngumu, tukikaa tu kwa upendo wa mami, tukikaa tu na hiyo agano kwa ukweli, tukivalia hizo baraka kwa haki, tukishikana mikono kama watoto wa mami, Bwana Yesu asifiwe. Mungu atatupigania, tutanyamaza kimya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kunung'unika, wacha kunung'unika. Manung'uniko yako nung'unikia Mungu. Wacha kilio cha hasira. Hasira zako elekezea Roho wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna aliyeingia Yerusalemu na mema, ukweli ama uongo? Na kama uliingia na mema, utatokea ndani ya dirisha. Bwana asifiwe. Wamama wako hapa, hata mpaka jamii imewakataa sababu ya maagano ya Yerusalemu. Si ni ukweli? Wamama wako hapa, amepata kichapo na Bwana. Hautaenda kwa kale kamama kama jini, lakini alisimama imara na amefanya mpaka Bwana amebeba agano. Bwana Yesu asifiwe. Wazee wako hapa, hata nyumbani hawamuhesabu katika familia yao sababu ya Yerusalemu.
Wa mami, ikiwa ulisimama imara, ikiwa uliitwa kwa ajili ya neno, ikiwa uliitwa kwa ajili ya wokovu, ikiwa unasimama kama Musa, ikiwa unachoka na mizigo ya Misri, wa mami, wacha tushikane mikono. Bwana Yesu asifiwe. Mzee kwa mzima tushikane mikono na tuache madharau. Bwana asifiwe. Mimi mtu wa kwanza kuzika ilikuwa Mautuma nikiwa na miaka 30. Wengine wanasema watoto wanahubiri Injili. Nilizika nikasoma maagano. Wa Mautuma wako hapa, kama nadanganya muwaulize. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa na miaka 32 mimi ndio nilisimamia ibada ya baba wetu landlord, tukamzika. Bwana Yesu asifiwe. Nikuulize swali. Samueli akiitwa na sauti ya Bwana ndani ya hekalu, alikuwa mzee wa miaka ngapi? Simu nijibu. Bwana Yesu asifiwe. Musa akiwa katika Midiani, malaika wa Bwana akinena naye, akitumwa Misri, alikuwa mzee wa miaka ngapi? Sinataka mnijibu. Bwana Yesu asifiwe. Daudi amepelekea ndugu zake chakula ndani ya vita vya Wafilisti, uwanda ule walikuwa wanapigania, na akajitolea akapiga Mfilisti akamwangusha. Alikuwa na miaka mingapi? Swali lingine hili, alikuwa mmoja wa jeshi la Sauli? Alikuwa mmoja wa jeshi la Sauli? Mwingine anasema hawezi kuhudumu kwa madhabahu ya Yerusalemu, amekuja jana. Amekuja na ako hapa ni mzee, ukimwambia ataomba kwa sadaka anatetemeka. We ndugu zangu naenda, we ndugu zangu naenda, we Yerusalemu tuende, simama imara tuende, we wacha uongo tuende, wacha tuombe tuende, oh Wagita tuvae, wamama tuvae, oh wamami tuvae, wazee tuvae. Bwana Yesu asifiwe. Hujanijibu. Mami wetu akianza maombi alikuwa mama wa miaka mingapi? Bwana Yesu asifiwe. Tuko na lugha nyingine Waluhya tunaongeanga tunasema inule tulabodoto. Yaani mnyama yule mzuri wa mafuta anaonekana tu kwa kuzaliwa kwake tangu utoto. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wa mami, lakini tuwalee watoto wetu katika maagano, tuwasongeze karibu, tuwakosoe kiroho, tuwajenge kiroho, tuwaonyeshe njia. Bwana Yesu asifiwe. Shetani ashindwe. Swali lingine nikuulize, Agano Jipya nani aliandika vitabu vingi? Paulo. Huyu Paulo alikaako na Yesu? Alikaako na Yesu? Si alikuwa mpinzani wa Yesu? Si aliokoka baada ya Yesu? Bwana Yesu asifiwe. Mimi hata kitabu kinaniambia ndiye alikuwa anahimiza Petro. Petro imani ya kuinuka na kuanguka, Paulo anamuinua. Paulo ndiye aliandika mambo yangu na wewe ya ndoa. Paulo ndiye aliandika mambo ya vipawa. Paulo ndiye aliandika mambo ya upendo. Paulo ndiye alileta neema ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ambia adui neno limesimama. Hakika we ambia adui neno limesimama.
15. Bwana akamwambia Musa, mbona unalilia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Nawe inua fimbo yako ukanyooshe mkono wako huo juu ya bahari, samahani, juu ya bahari na kuigawanya, nao wana wa Israeli watapita kati yao ya bahari katika nchi kavu.
Tosha, enda kaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaambia Musa, usinililie mimi. Usinililie mimi. Wa mami, wacha kushinda ukililia mami tena. Lilia yako roho yako. Lilia roho yako. Mami amekupanda, mami amekuzaa, mami amekulea, mami amekulisha, mami amekuonyesha, mami amekumulikia, kisha amekuacha. Bwana Yesu asifiwe. Tumia hiyo nuru wa mami, tumia hiyo nuru kwa Injili. Bwana Yesu asifiwe. Tusitafuta mizigo ya Misri. Tulitoka kwa mabahasha, tulitoka kwa kukoniwa, tulitoka kwa ujanja, tulitoka kwa umalaya, tulitoka kwa ukora, tulitoka kwa hasira, tulitoka kwa karumanzira. Bwana Yesu asifiwe. Wamami, mizigo ya Misri wacha. Na ninataka nikwambie, adui wako huyo, wale wanaokutesa, wale wanaotuandama Yerusalemu, wacha waendelee. Siku za Farao zilihesabiwa. Wacha aendelee. Siku za Farao zilihesabiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aligawanya bahari. Mungu atagawanya shida yako. Mungu atagawanya adui zako. Mungu atagawanya magonjwa yako. Bwana Yesu asifiwe. Visirani vinavyokuandama Mungu atagawanya. Wamami, wacha wasiwasi, nawe utapita mahali pazuri. Bwana asifiwe. Biblia inasema Musa akisha gawanya bahari kwa fimbo, walipita kati yake katika nchi kavu. Nao ujinga wa Farao akaona, basi nimewakamata. Ukisoma kuenda mbele, wakiandama wana wa Israeli, Mungu alianza kuregeza magurudumu yao. Wako na magari 600. Mungu aliregeza mwenendo wao, na wana wa Israeli wakaenda kwa kasi. Wakimaliza bahari, nao wanafika katikati, na Mungu akaambia Musa, inua mikono, maji yarudi pamoja. Maji yalienda na Farao. Bwana Yesu asifiwe. Wale unaona wanatukana madhabahu hii, siku yao inakuja. Wale wanaowakoni watoto wa mami, siku yao inakuja. Yule anayeinuka na wivu kwako, siku yake inakuja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. We mizigo ya dhambi tabaki mlangoni, mizigo ya mami, mizigo ya dhambi tabaki mlangoni. Heyo, ukiwa mchawi huwezi kuingia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wa mami, hakika mimi sijui nini kimekuleta. Kuna yule umetumia pesa kutoka mbali. Kuna yule umejitolea, umekesha hapa. Wamami, baridi imekupiga. Hakika umejitesa. Unajitesa kwa ajili ya nini? Unajitesa kwa ajili ya nini? Ni kitu gani kinachokuhangaisha? Uachilia kwanza roho yako hiyo ngumu. Tunaongea juu ya kesha. Kuna vitabu vya kesha tena vinaongea. Usikesha kwa sababu mimi pastor nimekukosea. Usikesha kwa ajili ya adui wako huyo. Usikeshe kubebesha mwingine mizigo. Tunaambiwa unapokesha legeza vifungo vyote. Bwana Yesu asifiwe. Uwasamehe na waliokukosea, uwasamehe na waliokutendea mabaya, uwasamehe na wale waliokuonea. Nitakuchokesha na mahubiri, Bwana asifiwe. Hiyo ubaya wangu, naendanga kwa mambo mengi. Hakika ni nini kimekuleta? Bwana asifiwe. Mtoto wangu msichana, unakata hapa, unakata hapa, unakata. Kata ukililia Mungu. Na ndio vile mami alikuwa. Mami alikuwa kwa hiyo age yako, lakini alisimama na Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali mhubiri anaongea, anasema tumikia Mungu wakati wa ujana wako, kabla haijaja miaka utakayosema sina raha katika haya. Bwana Yesu asifiwe. Mama yangu asemuli huu wa kisa saa hii, nikimwambia asimame hapa atwange injili kama mimi, hataweza. Si ni miaka ya uzee. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna yale ametendea Mungu, kuna yale amehudumu kwa Mungu, amekuwa nasi wa Mungu, ametumikia watu wa Mungu, amekaa na majirani. Bwana Yesu asifiwe. Nawe tumika ukijua miaka yako inakuja. Wamami, mahali hapa usikuje na kiburi. Mahali hapa usikuje na kiburi. Usikuje na shukurani ya kuchonga mwingine. Usikuje na shukurani ya kumtupia mwingine mawe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sisi wenyewe tunaongea na tena tunajihukumu. Na tena nataka nikwambie mwenzangu uliye hapa, hata ukiniona makosa, wacha kupanda juu yangu nikiwa hapa kwa madhabahu. Mimi ni mwanadamu. Mwanadamu yoyote hukosa. Hata Daudi alikosa. Hata Musa alikosa. Musa aliua Misri. Daudi alikuwa chukua mke wa mjakazi wake. Paulo aliyeandika hii vitabu ndiye aliamrisha Stefano akapigwa na mawe. Bwana Yesu asifiwe. Nani mtakatifu? Yakobo aliiba baraka za ndugu yake. Si tunaomba Mungu wa Yakobo? Si tunaomba Mungu wa Musa? Si tunaomba Mungu wa Daudi? Watoto wa mami, regeza vifungo vyako. Wa mami, Mkristo nimekwambia tunakaa kwa majaribio. Mkristo tunaongelewa mabaya. Mkristo ni wa kutembelewa. Mkristo ni wa kutengwa. Mkristo ni wa kukataliwa, na anakataliwa na Wakristo. Yesu, makuhani na wakuu wa makuhani ndio walienda kutafuta barua za kumshika, ndio waliotafuta ushauri, ndio waliosema asulubiwe. Kuhani ni nani? Si mhubiri kama mimi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wamamini sikuchokeshe na mengi. Mitego yake shetani tutashinda. Bwana Yesu mitego asifiwe. Mungu wa mamia wabariki. Mungu wa mamia wabariki. Wacha baba yangu atuombee.
Bwana asifiwe. Okay. Bwana asifiwe. Asifiwe sana. Ndaimba kidogo hii kinyore tu. Nowano yanzo mwami wo mikulu yese achele kamakuba kanyasaye kabola wetutuye achende nawe wetutuye mami ala kwesunda wetutuye ala kule myomoyo siyachenda nabeho wetutuye achende nawe. Ni asante sana mwami Nyasaye mwami. Mwami wali nawe muchaka kandi kumalanga nawe. Mwami kayanze okhwemele mwami yote ambayo tulikuwa tunapitia mwami, Yanza utusamee mayolo yetu itoke kwa sisi. Msemo ya upole, msemo usiofaa ondoa kwa sisi. Tuwe kitu kimoja, tusikie vile mhubiri ananena hapa kwa kitabu, tuwe watu wa kusikia hiyo kitabu. Na sisi uondoe ile uchafu yote ambayo tuiko nayo. Utusamee kwa ile yote ambayo tunakosea. Utusamee, tukitembea tutembee na wewe. Tulitoka Bunyore, tulitoka mbalimbali kila mahali, lakini wewe utatuongoza, tutaturudisha tena. Mikati iko hapa na soda na maji tunataka kutumia na uitakase. Roho mbaya itoke, roho mbaya itoke, roho ya uwivu itoke. Vitu yote siku ya leo uweke kwa mkono yako, na mambo yote yale ya mangumu kwa sisi ufanye ikuwe nyepesi. Tulisimama hapa kwa madhabahu ya mami na utusamee kabisa ile mayolo tuiko nayo. Wakati tunatoka tunaenda nyumbani, ufungue njia yetu ikuwe tayari. Shetani wa kufunga aende, shetani wa magonjwa aende, shetani wa kufunga kila kitu kwa watoto, kwa sisi wenyewe aende. Tutakase, utujenge kwa mwamba. Naomba machache ifike kwako katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Hapa tena mkuje tena na mkuje tena. Mmesikia sana watoto wa mami. Na tumefurahia sana.